Bana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema amesikika kwenye moja ya mahojiano aliyofanya na mtandao wa Clubhouse, ambao mtandao huo ulimuuliza swali na yeye akalijibu swali hilo. So baada ya kujibu swali hilo, imekuwa ni topic kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Imekuwa ni mada kubwa sana tena sana. Watu wengi sana wamekuwa wakihoji kuhusiana na hiyo kauli yake ya Tundu Lissu, nini kinaendelea ndani ya chama cha Chadema. Utakumbuka kwamba wiki chache ambazo zimepita mbunge wa chama cha Chadema, aliyekuwa mbunge wa chama cha Chadema kupitia jimbo la Iringa mjini Peter Msigwa, baada ya kushindwa uwenyekiti wa kanda za nyanda za juu kusini kule, ambapo alishinda Bwana Sugu kutoka jimbo la Mbeya pale. Mbunge huyo mstaafu au wa zamani tunaweza tukasema hivyo, akaondoka Chadema na kwenda CCM. Kwa hiyo watu wengi walioje ameenda CCM kwa sababu ya kukosa jimbo hilo. Yeye alalamika kwamba kuna baadhi ya vitu haviko sawa na ndio maana ameamua kwenda CCM. Sasa stories zimekuwa ni kubwa kinoma noma kuhusiana na tukio hilo, lakini kabla tukio hilo halijapoa linaibuka tukio jingine la mahojiano haya ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye pia ametangaza nia yake ya kuingia ya kugombania kile kiti cha urais mwakani mwaka 2025. So watu wamezidi kuhoji kauli hii aliyoitoa ndugu makamu mwenyekiti ina ukweli wa aina gani? So kauli yenyewe bwana ilikuwa ni kwamba yeye kama chama hicho kitaacha misingi yake, ambacho misingi hiyo ilimfanya yeye akajiunga kwenye chama hicho, basi makamu mwenyekiti huyo Tundu Lissu ataondoka Chadema kwa sababu Chadema sio dini na wala sio mama yake. Akizungumza so kupitia kwenye mtandao huu wa Clubhouse, amemnukuu Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba CCM sio mama yake na ikiacha misingi yake hata iacha, na kuongeza kuwa wanataka niseme mazingira yoyote yale vyovyote itakapokuwa sitahama Chadema. Alihoji hivyo. Ni mama yangu, akauliza hivyo. So Tundu Lissu ameongeza kwa kusema kwamba nitakuwa sina sababu ya kubaki kwenye chama hicho na sio dhambi, ni chama cha siasa. Vyama vya siasa huja na kuondoka na sisi binadamu huja na kuondoka. Kwa hiyo usiniombe nijifunge minyororo ya aina hiyo. Hayo ni maneno ambayo aliyasema Tundu Lissu kwamba kama chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitaacha misingi yake, basi yeye ataondoka kwenye chama hicho kwa sababu chama hicho sio mama yake. Chama hicho sio dini, kwa sababu vyama vya siasa huja na kuondoka, binadamu nao huja na kuondoka. So misingi gani ambayo Chadema na kuachia swali wamejiwekea, ambayo kama misingi hiyo ikidondoka, ikiondoka, yeye ataondoka. So unaweza uka drop comment yako hapo chini kutuambia unadhani Chadema misingi yao sana ni hipi ambayo kama wataiacha hiyo misingi Tundu Lissu anaweza kaondoka, au unadhani Chadema misingi ambayo wako nayo au walikuwa nayo huko nyuma, misingi hiyo wameiacha kwa ambavyo wewe unaona kama mdau, kama mwanachama au kama mtu tubaki ambaye unafuatilia masuala ya kisiasa. Kwa hiyo unaweza ukaacha comment yako hapo na kusema kitu gani ambacho wewe unakiona. Lakini baada ya taarifa hiyo bwana Misei, katibu itikadi wa uenezi na mafunzo Chama cha Mapinduzi Amos Makalla amemkaribisha makamo mwenyekiti wa Chadema. So Amos Makalla amemkaribisha mwenyekiti wa makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu kujiunga na chama hicho, akidai tayari chama chake kimeacha misingi yake. Kwa hiyo Amos Makalla yeye anasema chama cha Chadema kimeacha misingi yake, kwa hiyo anamkaribisha sana Tundu Lissu ajiunge CCM. So Makalla ameeleza hayo Agosti 9, 2024 kwenye mkutano wa katibu mkuu wa CCM Dr. Emmanuel Nchimbi uliofanyika katika wilaya ya Misenyi mkoani Kagera, anakoendelea na ziara ya siku 4. Ukaribisho huo umetolewa zikiwa zimebaki siku chache baada ya Tundu Lissu kunukuliwa akisema Chadema si mama yake na kwamba atakuwa tayari kukiapa chama hicho endapo kikakiuka misingi yake. Hata hivyo, alipofuata Tundu Lissu amesema mimi nijiunge na chama chao, yani niende CCM kwa sababu gani? Au wana misingi ipi? CCM kuna nini niende kufuata? Tukajenge taifa. Kwa kumuuliza Makalla anafikiria mimi nitajiunga na CCM. Kwa hiyo baada ya taarifa ya Makalla, Tundu Lissu naye alifuatwa na kuulizwa kuhusiana na jambo hilo. Yeye naye akashangaa kwa nini ajiunge CCM, kwa misingi gani ambayo chama hicho iko nayo. So akizungumza kwenye mtandao huo, Makalla amemkaribisha Lissu kujiunga na CCM akidai tayari chama chake kimepoteza misingi, hivyo anakaribishwa sana kujiunga na CCM ili wafanye kazi kwa pamoja na kuijenga taifa. Makalla amedai kwamba Chadema ni chama kisichofuata misingi ya demokrasia, kinakabiliwa na rushwa, viongozi wake hawana mipango kutoka madarakani. Ni maneno ambayo amesema na Makalla bwana kuhusiana na ishu hiyo ya Tundu Lissu, baada ya Tundu Lissu kutoa kauli yake kwamba Chadema si mamake, lakini Tundu Lissu naye amejibu kwamba kwa nini aende CCM, kwa misingi ipi ambayo CCM wako nayo. Kwa hiyo hii inamaanisha hata akitoka Chadema hataenda CCM, kwa anapomaanisha Tundu Lissu kwamba CCM hakuna misingi ambayo anaiona, na kama iliyopo Chadema itaondoka ataenda kwenye chama kingine chenye misingi ambayo anaona kina misingi. Okay, so tumeamua kupita na comment kwenye mtandao wa Instagram kuhusiana na taarifa hiyo ya Tundu Lissu. Wadau wengi sana wametoa comment zao, ngoja tuzisome. Kuna huyu anauza wauzaji wa zulia. Tukianza na huyu wauzaji wa zulia bana, yeye amedondosha comment yake na kusema Lissu akiama CCM walahi sitojishughulisha na maisha, na siasa maisha yangu yote mpaka nakufa. Mwingine akasema usimwamini mwanasiasa, anaweza kuwa CCM, na akasema hakupigwa risasi, ni ajali ya bodaboda. Bana, mwingine anasema pamoja na kutoamini wanasiasa, lakini Lissu namwamini sana, yule sio Msigwa. Mwingine anasema inaanzaga hivi hivi, comment hiyo ya mdau. Mwingine akasema huyu anaitwa Salim Sheikh 895 akasema Mbowe anaweza kwenda CCM maana ujanani kipindi cha Nyerere alikuwa huko, lakini hii si kichuma, huyu ni joto la volkano. Mwingine akaandika akasema MC huyu anaitwa MC Morgan, MC mwenzangu, anasema ukiona adui yako anakusifia basi ujue ametumwa na mganga au mchawi. Lissu mwingine sasa comment yake akasema Lissu mwaka huu bila kuingia CCM mwakani anakuwa mgombea ubunge CCM. Mwingine akadondoka comment yake akasema mtu wa CCM anaongelea rushwa, rushwa ilipozaliwa na kulelewa. Bana, hiyo ni comment ya mdau. Mimi sina maneno mengi, mimi kazi yangu kusoma tu. Mwingine akadrop comment yake akasema na nchi tusiulizane na hamia wapi. Lissu CCM anahoji hivyo. Mwingine akaandika haha, kwa Msigwa alianza hivi hivi kumkaribisha. Mwingine akaandika akasema bora Lissu aanzishe chama chake tu. Mwingine akasema sina mwanasheria, nimeshikwa na hasira. Mwingine akasema kwa majibu ya Lissu ni ya mtego sana, yupo katikati. Mwingine akasema huyo ndio basi tena, wanaanzaga hivi hivi, muda unapotea, utaongea. So huyu anasema muda utaongea, wanaanza hivi hivi. Mwingine anasema na uhakika tuachane na hiyo. Mwingine anasema yani kwamba CCM okay. Mwingine anaandika CGCCM, mwingine anasema mtego huo. Mwingine akasema makala, ngoja ninyamaze, nisiwatese kuweka hashtag za kunisaka. Okay. So comment zimekuwa kama hivyo, unaona watu wengi wamehoji na watu wengi wamebakia dilema. Ni kweli Tundu Lissu ataondoka na kwenda CCM? Maana stories zimekuwa ni nyingi nyingi kinoma noma. Ataondoka kweli? Imekuwaje kuwaje? Kwa nini ameongea kauli hiyo ya kwamba kama Chadema akiacha misingi yake basi yeye ataondoka CCM? Nini comment yako wewe kama mdau kuhusiana na hilo la Lissu kusema kwamba kama Chadema itaacha misingi yake basi yeye ataondoka kwenye chama hicho. Comment yako.